Urusi ililazimika kuitisha mkutano wa dharura na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa Ijumaa hii kujadili madai yake kuwa Ukraine ina mpango wa kutengeneza silaha za kibiolojia. Tuhuma hizi zimekanushwa na Ukraine pamoja na Marekani. Mataifa ya Magharibi yanaamini kuwa Urusi inaishutumu Ukraine kutaka kuzitumia silaha hizo ili yenyewe pia ihalalishe uwezekano wa kutumia silaha za kemikali dhidi ya majiji ya Ukraine. Ni kweli Ukraine inazo maabara ambazo serikali inasema wanasayansi wamekuwa wakizitumia kulinda wananchi wake dhidi ya maradhi kama vile COVID. Kwa kuwa sasa Ukraine ni taifa lililopo kwenye vita, Shirika la Afya Duniani WHO limeiomba Ukraine iteketeze wadudu wote, yani pathogen, ambao ni hatari waliopo kwenye maabara hizo. Sasa silaha za kemikali ni zipi na zinatofautiana vipi na silaha za kibiolojia? Silaha za kemikali ni zozote zile ambazo zinabeba sumu au kemikali zinazoushambulia mwili. Kuna aina mbalimbali za silaha za kemikali. Kuna zile ziitwazo choking agents ambazo hushambulia mapafu na mfumo wa kupumua. Kuna blister agents. Hizi ni gesi ambazo huchoma mwili na kuwapa upofu watu. Na kisha kuna zile za hatari zaidi, nerve agents, ambazo huingilia taarifa za ubongo kwenye misuli ya mwili. Kitone kidogo tu cha silaha hii kinaua. Silaha hizi ziitwazo za kemikali zinaweza kutumika kwenye vita kwa njia ya mabomu. Lakini bahati nzuri ni kuwa silaha zote hizi zimepigwa marufuku na makubaliano yaitwayo Chemical Weapons Convention ya mwaka 1997 ambayo yametiliwa saini na mataifa mengi duniani ikiwemo Urusi yenyewe. Waangalizi wa kidunia wa silaha za kemikali wapo The Hague, Uholanzi, na wanajulikana kama OPCW, yani the Organization for the Prohibition of Chemical Weapons. OPCW hufuatilia matumizi yaliyo kinyume ya silaha hizi na kujaribu kuzuia utengenezwaji wake. Silaha hizi zimewahi kutumika kwenye vita miaka ya nyuma, kwenye vita ya kwanza ya dunia, vita ya Irani na Iraq miaka ya 80, na hivi karibuni zimetumiwa na serikali ya Syria dhidi ya majeshi ya wanamgambo. Urusi inasema iliteketeza shehena ya mwisho ya silaha zake za kemikali mwaka 2017, lakini tangu hapo kumekuwepo na walau mashambulizi mawili ya kemikali ambayo Urusi imelaumiwa kuhusika. La kwanza lilikuwa ni shambulizi la Salisbury Machi 2018, pindi ofisa wa zamani wa KGB na aliyeigeuka serikali Sergei Skripal alipopewa sumu pamoja na binti yake, ambapo nerve agent aina ya Novichok ilitumika. Urusi ilikanusha kuhusika, lakini wapelelezi walihitimisha kuwa ilikuwa ni kazi ya maofisa wa kitengo cha intelijensia cha jeshi la Urusi GRU, na matokeo yake mashushushu 128 wa Urusi na wanadiplomasia walitimuliwa katika nchi kadhaa. Kisha Agosti mwaka 2020, mpinzani na mwanaharakati wa Urusi Alexei Navalny naye alipewa sumu ya Novichok na kumfanya akaribie kupoteza maisha. Swali ni je, Urusi itatumia silaha za kemikali Ukraine? Iwapo Urusi itatumia silaha kama gesi za sumu kwenye vita yake hii itaonekana ni kama kuvuka mstari mwekundu na hivyo kuyalazimu mataifa ya magharibi kuchukua hatua. Hakuna ushahidi kuwa Urusi iliwahi kutumia silaha hizi wakati ilipomsaidia mshirika wake kuwashinda wanamgambo nchini Syria, lakini ilitoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa uongozi wa Bashar al-Assad aliyedaiwa kufanya mashambulio mengi ya kemikali kwa watu wake mwenyewe. Ukweli ni kuwa kama una vita ya muda mrefu ambako jeshi linaloshambulia linajaribu kuvunja morali ya majeshi yanayojilinda, basi silaha za kemikali bahati mbaya ndizo zinazofaa zaidi kufanikisha hilo. Hicho ndicho Syria ilikifanya Aleppo. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.